Na machupa ya pombe, lakini sisi ulevi wetu Bwana ni msaada. Mmoja uinua mwingine, tunashikana mikono, mmoja wetu asiteleze. Upendo wa namna gani usiokuwa wa kifani, Yesu. Karibu Baba kwa mkutano huu, utusamehe dhambi zetu. Yule ndugu aliyepanda kilima huku akitazama, aliona Bwana mwanaume kijana ana mzigo mzito sana, akatazama akaona hili ni ono, akaona kumbe ilikuwa Bwana Yesu, akamwambia ninakusaidia mzigo ukapande salama mlima huu. Ee Bwana, naye kusaidia mzigo wa dhambi, saidia dada yetu mpendwa, saidia ndugu yetu mpendwa. Tumenyemelewa Mungu, tunajisikia kuzidiwa, tupokee mwana wa Mungu, utusaidie tupande kilima cha maisha kwa salama Mungu, maana ni mengi yanatukumba, mengine yanapitia familia, mengine yanapitia watoto, mengine yanapitia ndoa. Ghasia ni nyingi Bwana Yesu, tunaomba hata fedha ambayo imekuwa ni jaribu kwetu. Ee Bwana, tusaidie, vikwazo vimekuwa vingi kadri shetani aonavyo, ile siku imefika. Ee Mungu anafanya bidii sana kurudisha mtakatifu nyuma. Msafiri amechoka barabarani. Tusaidie Bwana, tutie nguvu miguuni, tusimame tena e Bwana na neno hili, angalau Baba dhambi imetuzinga upesi. Ndani yetu kuna upendo wako Bwana, utusaidie Mungu kwa upendo huo, utupe na nguvu ya kukuomba na nguvu ya kusameheana na nguvu Baba ya kuombeana sisi kwa sisi. Ibada la leo mikononi mwako, ongoza nyimbo Bwana Yesu, ongoza neno Mungu, hata vigelegele viwe vya kiroho. Asante Baba kwa sababu utatuongoza mchana wa leo kama mwana kondoo. Wagonjwa wakumbuke ukiwabariki, ufukuze huzuni na maumivu. Chini ya damu ya Bwana Yesu Kristo tunaomba, amina. Bwana abariki sana. Ahimidiwe Mungu wetu leo, ahimidiwe Bwana wa mabwana, uhimidiwe Mungu wetu leo. Ahimidiwe Mungu wetu leo, ahimidiwe Bwana wa mabwana.
Ahimidiwe. Tutoe sadaka. Huu wimbo wa uwanja, wimbo wa sita katika vitabu vya uwanja unaosema male makambo mangine uwacha Yesu Kristo. Amena. Amen. Male makambo mangine uwacha Yesu Kristo omanya kwake ole wa Yesu, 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 kwa Yesu.
Matoleo.
Hey.
Oh, asante Bwana Yesu. Haleluya.
Sadi
Amen.
Haleluya.
Amen, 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 amen.
Haleluya. Oh,
Bikyanga tuli mukimba tata tukyoba tuli muyungwa obole mungana mwimo.
haleluya. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Yesu Bwana.
Amen, amen.
Nikyo bali mwisemba sauti ete ya malaika epaso elubaka lwalobe
Haleluya. Oh Bwana. Wewe ni Mungu.
Amen. Amen, amen.
yemo tumana atwanu ine
Oh, Yesu.
Oh yes.
nikyo eta nisobyo ani bino bwaye no bintu so kanisa nanjita na Mungu e.
Oh yes.
Hii sauti yangu ingekuwa mzuri sana,
Hey, Yesu wetu.
Oh yes. Haleluya.
sababu hakuna kitu kingine kama ninavaa vizuri niende kutoa jasho sababu yako.
Yesu Bwana. Oh yes.
Yesu.
Haleluya.
Wakancha baba hawezi kunishindia mie.
Hey, hapana.
Baba wa mbinguni,
Oh Bwana Mungu.
Yesu.
fungua wanadamu Bwana Yesu, wanapokuja hapa wadunde dunde na Yesu.
Amen. Oh, Yesu wetu.
Sante Bwana Yesu, fungua makoo ya wandugu na wadada
Oh Bwana.
Amen.
Baba, wakuimbie kama wewe unavyotaka, kama Daudi alivyokupendeza.
Amen. Karibu Bwana Yesu. Haleluya. Wewe ni Mungu.
Asante Bwana Yesu, tuna hamu na wewe vibaya sana.
Haleluya. Haleluya. Wewe ni Mungu Yesu.
Karibu Bwana Yesu mchana wa leo, ni siku yetu ya mzuri sana kuja kukutanana na wewe Bwana Yesu.
Ndiyo. Amen. Amen. Amen.
Siku 5 zimepita, tumeenda kwenye makazi ya mwili, iko kweli,
Oh Bwana. Oh Bwana.
Amen, amen.
Haleluya.
na hivi Bwana Yesu tunakuwa na furaha ya kukutanana Bwana Yesu.
Amen.
Amen. Amen, amen.
Ni kweli.
Karibu Baba, kwa pamoja nasi,
Hey, Yesu.
Amen.
kila mmoja ajisikie furaha ya
Hey,
Oh Bwana Yesu.
wokovu, akurudilie.
amen, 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 amen.
Asante, bariki zaka na matoleo
Haleluya.
Yo, Yesu.
Amen.
katika jina la Yesu Kristo, amen.
Hey, Baba.
Amen.
Amen, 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 amen.
Oh, Bwana Yesu awabariki sana.
Amen. Amen.
Ndiyo, hakika tunajisikia vizuri
Amen, amen.
maana uwepo wa Mungu wetu ni pamoja nasi.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Oh, barikiwe sana wandugu na wadada,
Amen. Amen, amen.
hakika mbarikiwe.
Oh, Yesu.
Basi tuimbe wimbo ambao tunajua sote kabisa vizuri, ili kila mmoja arukeruke, wimbo wa 115 katika nyimbo za wokovu unaosema pendo la Mungu ni kubwa, na wahusika watakuwa shamra shamra kwa ajili ya neno kwa muda wote huu wa uimbaji. Pendo la Mungu ni kubwa, acha habari.
Oh,
Pendo la Mungu kubwa, malaika wale watunga watunga wakati, tora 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 tora.
Haleluya.
Amen.
Mungu awabariki sana.
Amen.
Nashukuru Mungu kuweza kupata tena muda wa kuweza kuonana na nyinyi tena katika asubuhi ya leo.
Amen.
Sikie siku na rekodi. Haleluya.
Amen.
Karibu Javi. Mungu awabariki nyinyi wote.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ndugu Wilson amekwenda Ohio, lakini Ohio aliniambia ndugu yake ya bibi yake ataenda kuolewa. Nafikiri ndio kwenye alikwenda, ndio maana mkumuona leo. Mariamu Bwana Mariamu ana Sanduku, sanduku. Haleluya. Kuna habari ya masikitiko, kuna dada yetu ambaye alifariki kukambi, nafikiri mnajua hiyo habari.
Amen.
Dada Christina, nakumbuka wakati mmoja alikuwa mgonjwa, alikuwa anaishi pale Mwashi nafikiri ametangulia. Haleluya. Kwa hiyo na msiba huo wa dada yetu ambaye ameweza kutuacha, nafikiri alizikwa ni jana, nafikiri kama sisahau. Haleluya. Katika kumsubiria Yesu na kifo kiko pale, inabidi kujiandaa tu kila mara, kwa sababu sisi tuko wasafiri na wageni katika safari ya hapa duniani.
Mm.
Tuombe. Mungu Baba yetu, katika jina la Yesu, tunaweka hiyo familia ya dada mkononi mwako pamoja na wapendwa na hata sisi sote Bwana uweze kutufariji, sababu mmoja katika wanajeshi wako ameweza kuondoka na amekwenda kupumzika katika mahali ambapo hakuna michoko, ambapo hakuna kufanya dhambi wala kufanya maasi.
Amen. Amen. Eh. Mm. Amen. Amen. Ndiyo, ndiyo. Mm.
Amepumzika pamoja na wapendwa ambao waliokwisha kutangulia kabla ya yeye.
Mm. Mm.
Kwa hiyo Mungu, na sisi najua tuko hapa na tuko wanadamu tu kama jinsi alivyokuwa dada yetu.
Mm.
Baba, kadiri siku zinavyokwenda na ndivyo tunasogelea lile shimo ambalo tutakuwa humo peke yetu, ambayo itakuwa nyumba yetu ya kupumzika humo.
Mm.
Kwa hiyo Mungu tusaidie na kutuhurumia makosa Bwana, sababu makosa tu ndio yanaweza kututenga na uwepo wako.
Amen. Mm.
Utulinde, utuchunge kama vile ulivyoahidi utatuchunga kwa fimbo ya chuma ambayo yule ibilisi Anayetutafuta Baba asiweze kutupata.
Mm. Ndiyo.
Wote waliofichwa ndani yako watakuona, na wewe tu ndio unaweza kutusaidia Bwana katika hizi vita tunazopigana nazo.
Mm. Amen. Bwana Yesu.
Bariki watoto wetu, wabariki wandugu waliosafiri, bariki na ibada yote ya leo Mungu naiacha kwako.
Mm.
Wewe Baba uwe pamoja nasi jinsi ulitangulia kuwa hapa Baba, ukashiriki nasi katika yote yatakayotendeka, mwanzo na mwisho yatawaliwa na wewe.
Mm. Mm.
Kumbuka walio barabarani, kumbuka ndugu Job na wengine Baba, wote walinde na ajali za humo ndani barabarani, kwa kazi hiyo wanayoifanya usiku na mchana.
Mm. Eh. Amen.
Karibu kwetu Baba katika siku ya leo, waponye walio wadhaifu wa mili, katika jina la Yesu, amen.
Mm. Amen.
Mungu awabariki sana.
Eh.
Tutasimama tulisome neno la Mungu. Tutasoma katika kitabu cha Yohana wa kwanza, Yohana wa kwanza mstari wa pili, Yohana wa kwanza sura ya pili mstari wa 14 hadi wa 17. Yohana wa kwanza sura ya pili 14 hadi 17. Nimewaandikia ninyi akina baba kwa sababu mmejua yeye aliye tangu mwanzo. Nimewaandikia ninyi vijana kwa sababu mna nguvu na neno la Mungu linakaa ndani yenu, nanyi mmemshinda yule mwovu. Msipende dunia wala mambo yaliyomo katika dunia. Mtu akiipenda dunia, kumpenda Baba hakumo ndani yake. Maana kile kilicho duniani, yaani tamaa ya mwili na tamaa ya macho na kiburi cha uzima, havitokani na Baba, bali vyatokana na dunia. Na dunia inapita pamoja na tamaa zake, bali yeye afanyaye mapenzi ya Mungu adumu hata milele. Amina.
Amen.
Baba alibariki tena hili neno likapate nafasi ndani yetu, likabadili maisha yetu kuanzia leo, kwa utukufu wa jina la Yesu.
Mm. Mm. Mm.
Amen.
Eh.
Mnaweza mkaketi. Haleluya.
Amen.
Mnasikia baridi? Kuna baridi? Tuache mashine. Haleluya. Naona hali inageuka kidogo, tuna kahali kamzuri sasa hivi. Naona leo watoto muko vizuri, hamfanyi fujo, mnapendeza. Si vile? Niliamua niambia Elohe bapeleke wote kanisani. Nafikiri ni jambo la mzuri. Ni jambo la mzuri kwa sababu sasa hivi haiko wakati wa baridi. Wakati wa baridi ilikuwa vizuri, basi walikuwa nakaa ndani ya nyumba. Lakini hivi hata na wewe ukikuweka mnyumba nafikiri utaumia. Kila mtu anapenda kujisikia huru. Kwa hiyo wanacheza, wanafika mpaka kule kwa majirani, sasa haiko vizuri. Nafikiri njia ya mzuri ndio hii. Haleluya. Kitu kiwe kia mzuri, kiwe kia mbaya, bora kiwe kia kwako, si vile? Tutabanana banana vile. Lakini bora tuwe salama. Hizi ni nchi za wasilimu sana, wapendagi kuona vitu vya kuwasumbua. Haleluya. Nafikiri sioni tatizo hata moja, wanatulia, wako vizuri. Mkanisa wafanya kifujo, eh? Mbele ya Mungu ni nini?
Kimya.
Aya, Mungu mnakumbuka. Haleluya. Sasa kama unaona wazazi wanawaleta kukanisa, wanawapenda, Anapenda mkuye kuwa batu bazuri. Nyie ndio mtakombola sie, sisi tunaenda kukufa hivi. Si vile? Hiyo manyumba tunanunua nunua ni manyumba yenu. Haleluya. Ni manyumba yenu, sie hivi tunaenda hivi. Haleluya. Rafiki yangu Ekabi ndio anasema ka inene tangu ubante namya hakuna mwaye rafiki yangu. Haleluya. Hakuna mwaye kushusha miaka. Imeenda imeenda. Sasa nyie ndio avenir, ndio future ya kesho. Sasa papa anapokuleta kukanisa usisirike. Anapenda uwe good. Mnapenda shetani? No. Haleluya.
Amen.
Mungu ni wa mzuri. Sasa msio mnasirika, bali kuambia uende kukanisa unafurahi, si vile? Haya. Haleluya.
Amen.
Leo tutajifunza kuhusu television. Si mnajua television? Television. Television, TV. Nafikiri ni somo ya mzuri kwa sisi wote pamoja na watoto. Itatusaidia kwa sababu tunaenda kujifunza kitu ambacho sisi wote tunakijua.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Friend, somee pale tulivyosoma. Yohana wa kwanza 14. Yohana wa kwanza 2:14.
Yohana wa kwanza 2:14. Nimewaandikia ninyi akina baba.
Yaani Yohana anaandikia sisi bababa. Haleluya.
Amen. Kwa sababu mmejua yeye aliye tangu mwanzo.
Kwa sababu sisi tunajua Mungu, tunajua neno. Kwa hiyo anatuandikia sisi.
Nimewaandikia ninyi vijana,
Nyinyi vijana,
kwa sababu mna nguvu
kwa sababu mna nguvu
na neno la Mungu linakaa ndani yenu,
na neno la Mungu linakaa ndani yenu.
nanyi mmemshinda yule mwovu.
Ndio.
Msipende dunia wala mambo yaliyomo katika dunia.
Aha. Ndio.
Mtu akiipenda dunia, kumpenda Baba akumo ndani yake.
Aha. Mtu akipenda dunia, kupenda Mungu alikuwake ndani yake.
Maana kila kilichomo duniani,
Ndio. Vyenye viko mudunia,
yaani tamaa ya mwili
vitu ya tamaa ya mwili
na tamaa ya macho
na tamaa ya vitu vya kuona
na kiburi cha uzima,
na kiburi cha uzima,
havitokani na Baba,
hivyo havitokani na Mungu.
bali vyatokana na dunia.
Achia pale.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tamaa ya macho, kutaka kuonaona vitu, haitokani na Mungu, inatokana na dunia. Haleluya.
Amen.
Yaani wiki sijui nitaka kidogo nitume voice kwa babona. Nilisikia mtu mmoja anatuma voice akasema banatoa ma iPad, banatoa na masimu kubaki. Nikasema aise. Mnakumbuka ile ndoto niliwaambia hapa? Niwaambia nimeona tu kwenye vita wazazi wanakimbia, tunaacha watoto. Na vilikuwa vita vya mabomu, walikuwa wanarusha mabomu, tena walikuwa Warusi. Na Warusi ni wakomunisti. Na wakomunisti ni watu hawapendaki mambo ya Mungu. Haleluya.
Amen.
Tuko na vita vya watu kwa kizazi ambapo hakipendi mambo ya Mungu. Usiwaambie vya Mungu. Banakuambia hivi ni kuwapotezea muda. Ndio vita tuko nayo. Na pia nasema Wamarekani hawataki komunisti na komunisti shaka baingilia. Hiyo Wamarekani wangapi wanaenda kanisani? Haleluya.
Amen.
Labda wale wazee, vijana wote hawaendi. Unaona, komunisti tayari umewakula. Sasa hiyo tangazo nikasema na mimi niseme, Mungu wangu wewe. Nikataka kuagiza ku grupe ya mafrere huko. Msiende kukamata hivyo vitu.
Tuko pamoja.
Mm.
Hao watu wako na mbinu nyingi za kuharibu watoto. Banaweza kufanya mfumo wa watoto wetu wasisome bila nyewe kujua. Haleluya.
Amen.
Wanajua akizileta hapa ni watoto yote yalipoenti, ni watoto yote tena kamata maipad na vingine. Mtoto wapi atafanya tena homework? Elimu ya watoto itashuka. Biko na kuroga bila wewe kujua. Haleluya.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na tena nakwambia unaitumikia hiyo hata miaka 5 hutalipia hata kitu, wewe tumia iPad tu. Kitoto kinaharibikia pale pale, ni vihuni. Kuwa makini sana na hizi nchi. Hizi nchi ni nchi za kibaguzi sana. Mwa mnatumia busara, si kila kitu anachokuambia na kitu anakifanya. Hawezi jua malengo ni nini. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hizo ni mbinu za Ibilisi za kutuharibia watoto. Mama moya aliambiwa, alimpigia simu kule kumasomo Rothschild, kule kwenye ba Dochi wanasoma. Haraka sana, mtoto yako hawezi kuenda na basi. Bakapiga simu, tukaenda kumtafuta mle mkampuni, tukamwambia, akapiga, tukaongea na masomo. Haya, mama kufika kule kaenda kuchukua mtoto. Ilikuwa ni nini muuliza? Mtoto wanamwambia kala chini, hapendi kuikala. Mtoto yani ni kama anaanza kuikala tu masomo. Kana miaka ngapi unafikiri? Kana miaka kama 9. Nikamwambia mtoto huyo mtoto apendaki kuachilia simu. Analaka mpaka na iPad. Ngo baba yake anasemaka lakini hasiki yake. Nikamwambia mama, namaliza kusema seme. Hiyo haiko ndio upendo wa kupenda mtoto. Haleluya.
Mm.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo tuko tunatengeneza watu ambao hawatafaa hata watu. Haleluya.
Mm.
Kuwa makini sana. Biblia inasema wakati huu zitakuwa nyakati za hatari. Haleluya.
Amen.
Amen.
Yesu alipokuwa na ule msalaba, wanawake walimlilia.
Amen.
Akawaambia, msinililie mie, mulilie nyie na watoto yenu.
Amen.
Mm.
Itafika wakati ambapo mutalia, mutapiga kelele, kwa nini mlizalaka?
Mm.
Na siku zenyewe ndio hizi tunamoishi.
Mm.
Yesu alisema neno la Mungu lazima litimie.
Amen.
Tunaishi wakati mubaya, mubaya sana tena sana. Haleluya.
Amen.
Leo tuna mambo yanaharibu watu, sio watoto, tuna watu wazima wanaharibika. Vijana, wa baba, wa mama, watu wanaharibika. Hiyo TV, hizo simu, hizo kompyuta. Watoto si ni vile lakini?
Mm.
Si vile lakini? Mnakumbuka eh? Mnakumbuka si nilikuwa na mafundisho, si vile? Nani anaangalia mademo? Hapo kiwauliza kuna mwenye atakubali. Si vile? Wote watakatala, lakini ukienda wachungulia saa nyingine ni hatari. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo TV, simu na makompyuta inakuwa ni hatari sana kwa ajili ya watoto na kizazi kinachokuja. Haleluya.
Amen.
Sasa katika kizazi hiki tuna nabii. Nabii ndio kazi yake ya kuya kupiga kelele. Haleluya.
Amen.
Amen. Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Bali mwambie kwa nini huko nasema na dhambi zinaendelea? Akasema hapana, sitaacha. Nitaendelea tu kupiga kelele, nitapiga, nitasema.
Mm.
Haleluya.
Mm.
Katika ujumbe njia ya nabii wa kweli, karatasi ya 37, Na paragrafe ya 220 hadi 232.
37, 22, 222. Neno la Mungu linasema, lakini unafanya nini? Inazidi kuharibika zaidi kila saa inayopita.
Yaani television TV vyenyewe viko kwenye TV vinakuwa vya mubaya kila siku, na wanazidi kuviboresha kuwa vya mubaya. Haleluya! Nilikuwa nafuata mjadala wa wabunge kuhusu kufunga TikTok. Wachina wenye TikTok yao wanatumia TikTok kwa ajili ya elimu, kufundisha watoto wao. Lakini TikTok ikifika mwinchi zingine inafika kwa njia za kuharibu watoto wa wenzao. Haleluya.
Amen.
Wamarekani wakasema hii kitu licha tuko tuna wasiwasi kwamba labda viko bana tuhaka. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Hii kitu haiko ya mzuri. Yaani kila siku hivi wengine wako wanabuni jinsi ya kutengeneza vitu na malengo ya ni kuja kuharibu watu. Twende ndugu.
Ikitumia jina la Mungu,
Anza mwanzo.
lakini unafanya nini? Inazidi kuharibika zaidi kila saa inayopita. Ikitumia jina la Mungu kuapa kulaani wanawake walio uchi.
Wende kwenye TV. Kuna mateatre, kuna wenyewe wanajifanya Yesu. Haleluya. Vitu moya ya kutisha ya mubaya mubaya vya kuelimisha watu vya mubaya mbaya, ukatala vya Mungu. Haleluya.
Amen.
Siku moja Waliza akanitumia watu mmoja wa kugonda, akaniambia aseme hubu watu wa extraterrestre, aseme huko mnaonekana huko Marekani, niambie hiyo habari. Nikacheka, extraterrestre wote muona. Haleluya. Kwa hiyo wanatengeneza vitu vya mingi mingi vya bongo vya kudanganya watu, yaani vya kufanya watu waige, wawe na tabia za hivi, mateatre, manini. Malengo tu yao ni kuharibu watu. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Matendo maovu ambayo yanatia sumu akili za hao watoto.
Matendo maovu na vyenye viko mule vinaweka sumu kuharibu watoto.
Hadi tumekuza kundi la watu wanaokataa maadili mema.
Mpaka leo nabii anasema tunatengeneza watoto ambao hawawezi tena kufuata maadili ya mzuri. Unaambia mtoto, mtoto haiko anasikia. Haleluya. Haleluya. Wewe mtoto, siku moja tulikuwa tunaenda kumwangalia dada nani Noela. Baba yake. Tukakutana kaka yake iko ye peke mnyumba. Iko na kishenzi kimoya hivi. Anaweka kwenye TV. Kwa jamaa, eh? Hiyo kiwana, eh? Mtoto iko hivi. Iko mnyumba iko ye peke. Kwa hiyo tuligonga tukakuta iko yeye peke kusalo. Hiyo kiwana sasa mle TV. Kio kinaruka, kinaruka, kinaruka. Unaona wanavikumbuka eh. Mnakumbuka eh? Mnavijua. Haleluya. Ukiona mlozi kuna sema sema vitu vya damu.
Amen.
Haleluya. Ukiona sasa vitu vya damu, yeye anayua sana. Anayua zaidi ya wewe. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Baba Lisa kaniambia sio kuna mwewe alisema enoji eleleshe temshi. Yaani alisikiaka anakunywa juice. Akatulumuka mubata aseme kwa utamu kama vile damu.
Haleluya. Yani tayari wenyewe kwamba hata mlozi huyu. Haleluya.
Amen.
Tena yani mpaka tukasema humu mtatoka mtoto. Hivi tayari unaona tu tunatengeneza ni mtoto ni bandi. Eh? Haleluya.
Amen.
Tuna mpaka watoto wenyewe TELEVISION wanatengeneza ni watoto ambao hawapendi maadili ya mzuri. Twende ndugu.
Hadi tumekuza kundi la watu wanaokataa maadili mema. Hilo ni sahihi.
Haleluya.
Amen.
Mtu anamwambia vala pantalo mzuri, nguo yako ya ndani isionekane, lakini yeye hataki hiyo. Friend, nakwambia ni hatari. Ni hatari, mtu anaamua kushusha pantalo makusudi. Si baridi inaisha hivi. Na mtoto mwanamke na vijana, haleluya. Aniambie. Twende ndugu.
Magenge ya majambazi,
Tunatengeneza yani na TELEVISION inatengeneza magenge, yani vikundi vya wagangi.
magenge ya majambazi ya kutisha.
Magenge na majambazi ya kutisha ndio TELEVISION inatengeneza.
Hiyo ni kweli kabisa. Unaweza pia ukalitazama hilo. Taifa letu lote linageuka kuwa kundi la magenge ya vibaka.
Nchi yote ya Marekani, haleluya, imegeuka magenge.
Amen.
Bagangi batupu. Wewe niambie. Eba tuzungu unasikia hivi? Eh? Ama mimi magenge. Bagenge ni bagangi. Sio, na ni kweli wana. Ukiona wenyewe viko wanaangalia, hawezi hakuna hivi vile wewe mnaangaliaka. Unaonaka vinakuwa vinafanya mtu awe mdogo. Sasa mtu awe super. Eh? Kutumia bunduki kiki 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 kiki. Anaruka hivi. Yaani viko na vya mingi sana magemu ajabu. Malengo tu ni kuharibisha watu. Hakuna faida ingine kumule tofauti na kuharibika.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amsikia Canada ile voice tulisikia kama ilitumwa grupe gani? Ya kiana moya aliua baba yake
Mama ya.
na amkusikia? Bana mkataza, punguza sauti, ni mcheza muziki. Punguza sauti, unasumbua watu. Anasirika. Haleluya. Baba yake kwa kumkataza, kamata risasi. Magangi ya watoto. Ndio maana unaona akija fikisha miaka 18, mimi nitatoka kwa nyumba yenu mimi. Haleluya. Yaani iko najisikia kama dunia yote ni yake. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Hawekani kukazi. Leo iko pale, iko pale, iko pale, iko pale, iko pale, iko pale, iko pale. Umwambie kutembea. Haleluya. Yaani TELEVISION ya mbaya. Mtoto anaweza kushinda mnyumba, hata fagia, hata osha vyombo, hata pika, iko pale tu na nyumba na yale uchafu. Haleluya.
Amen. Amen.
Twende ndugu.
Mvulana yeyote akitembea akiwa na suruali zake zikining'inia kwenye nyonga zake.
Haleluya.
Amen.
Na pia anahubiri haya mahubiri mwaka wa 63. Leo tuko 2024. Iko nasema mvulana anatembea, haleluya. Suruali iko humu ndio 63. Leo wamefikisha suruali wapi? Eh? Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Angalia hapa mama. Manguo yenyewe wako wanavala. Hawa Wanavala ni manguo ya kuvala watu, yeah. Wana ye Mungu ye bana, unakutana iko na tumbo ishashuka iko huko, lakini anavala ile ya kumuba. Unajiuliza, huyu mama ina huyu mama kweli akili zimo mkichwa, eh? Anaanza kutembea kama unaiona kule mtoto wa ndege wala mkiwa mbona unakuwa umekula unashiba, eh? Unaona kisi katimu kana kuwaka. Haleluya.
Amen.
Eh? Na aone hata makosa hata na yuko tu hivyo na anaona iko tu sawa. Twende ndugu.
Akiwa amerudisha kichwa nyuma
Kijana ameweka kichwa, ameweka suruali yake yako matako,
na nywele zake zikiwa zimening'inia shingoni.
anaweka nywele, anaweka kama anazishusha huku nyuma, unaona hapa uzi uzi humu mkichwa kama vile wa black. Kiana sasa anze kutembea huko, unawaona huko na hivi, we unaona wale ni watu wenye wanaenda za kichwa akina kichwa. Bangapi wanakaleka mki. Haleluya. Sijui mko mnaenda kwa makazi. Bangapi wenye nywele za vile wanakaleka mkazi? Eh? Bangapi wenye biko na nywele za maderedi wanakalaka mkazi? Amko mkawe ni mko yo aje.
Ni swala
Eh?
muda mfupi mfupi tu.
Akikuya wiki mbili ameshaenda. Bora umuone mwenye nywele friend, mwana weka nywele hivi eh? Huyu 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 eh? Haleluya.
Amen.
Twende ndugu.
Na nywele zake zikiwa zimening'inia shingoni mwake kama mkato wa nywele mtindo wa kichwa maji ya Bibi Kennedy, na kutembea tembea namna ile kama kibaka. Na ndipo uliite hilo la Kiamerika.
Ah, ndio ukisikia vile unasikia wako wa Marekani. Haleluya. Weka madredi, weka masikio. Kuna mwa tulikuwa naye pale wa mkuu wa HR pale, tobora lisikio, lakini lisikio walimfukuza. Haleluya. Kisha alifanya mzuri ta. Amen. Kuna vitu vingine ukienda kununua mataka yote mwingine atakuangalia sema wewe uko muhuni tu. Amen. Wewe mkubwa na masomo yako na diploma zako, nywele masikio unatoboa. Hata vile vipande vyenyewe vitobolaka tavitosha wapi? Eh? Haleluya.
Mm.
We mkubwa ulisoma, masikio yako ina vishimo tena vikubwa kama msukuma moya yo Masai.
Mkubwa kabisa.
Eh? Haleluya.
Amen.
Na mwingine akiona vile kama hapa tena anasema, na mimi nitafanya yangu masikio kuwa vile. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tobola kwa masikio, tobola mpaka muulimi.
Mm.
Umu.
Mm. Kidogo.
Eh? Haleluya. Ye watoto. Amko mnaviona na nyie? Mko mnaviona eh? Mtu anaweka humu hivi. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wakishafanya vile wanajiita wa Marekani. Niko Marekani mie wa. Niko Marekani mie.
Twende.
Mmeanguka kutoka kwenye neema.
Mnakuwa mmeanguka kutoka kwenye neema.
Amen. Amen.
Tubuni
Inabidi mtubu na murudie kwa Mungu, tofauti na vile.
na kumrudi Mungu,
Twende ndugu.
au mtaangamia.
Tofauti na kutubu na kurudia, mnapotea.
Amen.
Hiyo ndiyo sababu tunataka kupata mtu fulani ndani hapa ambaye ataturuhusu sisi tufanye chochote tunachotaka. Hiyo ni sahihi.
Hiyo ndio maana unaona makanisa wanapenda watu wa namna hiyo ambao watawaruhusu wafanye vitu wenyewe wanataka.
Mm.
Wafanye vile wanataka, baangalie ma TV, baangalie vya kabumbu, waende fanya nini. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wanapenda makanisa ya vile. Msiwe mnabaiga. Msiwe mnabaiga. Msiwe mnaiga benzenu. Ama kwa sababu wewe wanaangalia na nyie mwo mnaangalia. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hatujui tutakimbia wapi. Na wenyewe wangesaidia watoto na wenyewe wanaumwa. Na tena mnyumba benye wazazi wanawaacha watoto kwa wanaangalia, havina hata maana, mateatre za wapi? Mwingine ananiambia juzi alala nyuma mkazi. Jana ananiambia alala nyuma, alikuwa nilikuwa nafuata filmu moja hivi. Kwa naambia pale kula nasema ni Mungu alomanga kabisa hivi. Usho yabo nene ale filmu ndishimola wala bino. Twende.
Vivyo ndivyo makanisa yalivyo.
Hivyo ndivyo makanisa ya leo hawapendi mahubiri ya kusumbua watu, wanapenda waache vyote vikuwe pamoja. Na ndio maana unaona mambo yanaharibika.
Amen. Amen.
Wanataka kumchagua mchungaji, sio mchungaji atakayesimama pale na kuwapa wao Injili,
Hapana, wapendi mchungaji wa namna vile.
lakini wanataka mtu fulani atakayewaruhusu kutoka nje akivalia vazi la kuogea na kucheza mchezo wa mbako katika sehemu ya nyuma iliyo chini ya ardhi.
Ndio. Haleluya.
Amen.
Wanapenda mchungaji wa kuwaacha waishi che, waona wale wenyewe wanapenda. Juu kule kwa makanisa yao msione vinajengwa vile. Kule chini ya majengo yao inakuwa na mabasement. Iko na mabasement, wanachezaka makarata ya faranga, wanacheza michezo yote kule chini mabasement. Haleluya. Wanapendaka mchungaji wa kuwaruhusu wafanye vile.
Mm.
Haleluya. Baba ache bawe che. Bafanye vyote wenyewe wanafanya, mradi tu waite tu ba Kristo.
Mm.
Haleluya.
Amen. Amen.
Haleluya.
Eh.
Ni kuwa makini sana na mitandao na ma TV na makompyuta. Haleluya.
Mm.
Ni chanzo kikubwa ya kuharibu watu. Twende.
Na kuishi vyovyote wao wanavyopenda kuishi.
Wanataka waishi vyovyote wanavyotaka wao.
Vipindi vya televisheni za redio visivyohakikiwa na kudhibitiwa, machukizo na uchafu, kuunganisha kanisa na ulimwengu pamoja.
Yaani vipindi vya TV na maredio ni vitu ambavyo viko vinaingia mkanisa, vinakuja kuchafua kanisa. Hii mitindo ya mavazi ya nini, utaona watu si ndio hivi? Nafikiri mitandao ndo kazi yake.
Mm.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Ni kuwa makini sana.
Amen. Amen.
Ni kuwa makini sana sana tena sana. Mimi nawaambia ile unasikiaka urafiki ku Facebook haikuwaki urafiki kama ile urafiki ya kwetu. Kama hivi huyu rafiki yangu inakuwaka urafiki ya huku, boyfriend girlfriend. Bali tengeneza ile usiwe unatafuta mwanamke mbali, Ama mwanamke asitafutie bwana mbali, si unaenda wapi, si unaenda Texas. Awe karibu yako. Haleluya. Kwa hiyo ni vitu hatari sana ambavyo vinaharibu watu. Utaona kitu kidogo tu mshajiposti. Kidogo tu mshajiposti. Haleluya. Ni kwa makini sana vitu vya mitandao. Twende ndugu.
224 imeisha.
Umefika 224.
Ndiyo.
Endelee.
Sio ajabu Amosi angepiga kelele dhidi ya lile jambo. Unafikiri wale watu wangempokea walipokwisha pigia kura lile jambo lingine ndani moja liingie ndani moja kwa moja? Kama mchungaji atahubiri zaidi ya dakika 20, baraza la wadhamini linamwita ofisini na kusema, tazama hapa mchungaji, hatukukuleta hapa ili lifanye kitu kama hicho. Tunacho kipindi cha dakika 20. Hizo zinapokwisha liruhusu liondoke. Amen.
Haleluya. Wao wanachotaka, wanataka wachungaji ambao hatawaambia ule ukweli, wawaache waishi jinsi wanavyotaka. Na mahubiri ya mchungaji asipitishe dakika 20. Akipitisha 20, wale wazee wa baraza la wadhamini wanamuita, wanamwambia, bwana, kama sisi tulikutafuta uwe mchungaji hapa, tunapenda tu unahubiri dakika 20 basi. Haleluya. 20 kipita basi umemaliza. Tena ndugu.
Kile yeye anachotakiwa kufanya
Kila yenyewe mchungaji anapaswa kufanya
ni kulifukuza nje lile kundi la wadhamini
cha kufanya ni kufukuza hao wadhamini wote, kuweka nje,
na kuchukua Biblia na kuhubiri usiku kucha
na ukamata Biblia na kuhubiri usiku kucha
kama Paulo alivyofanya
kama jinsi Paulo alivyofanya
na kuona ufufuo wa wafu.
na kuona ufufuo. Haleluya.
Amen.
Amen.
Amen. Amen.
Paulo aliwahi kuhubiri mpaka watu wakachoka, wakaanza kusinzia, wengine wakaanza kuanguka kwenye madirisha.
Amen.
Haleluya.
Amen. Amen.
Paulo alikuwa anahubiri mule, kusikia mtu anaanguka kule kudirisha kumi.
Mm.
Bwana kuangalia anakufa, Paulo asema mumlete huko. Kumwekea mikono anapona, uende uikale tena sehemu yako. Haleluya.
Amen.
Amen. Amen. Amen.
Haleluya.
Amina.
Twende ndugu.
Na kuona ufufuo wa wafu kabisa.
Ndio. Ndio.
Walimweka nje ya jengo kwenye kona ya barabara ni sawa.
Kama mtamchukia mkamweka nje akaenda kwenye kona ya barabara ni sawa.
Mungu anaweza katika mawe haya dogo.
Na kule Mungu hatakosa wa kumpatia, kwa sababu Mungu alisema katika mawe haya naweza kumtolea Ibrahimu watoto.
Mm. Amen. Amen.
Television, maonyesho ya picha yasiyohakikiwa
Television iko na vikundi vya mafilme vya mavideo ambayo havikuhakikishwa, wanavitengeneza wanaachilia, wanatengeneza wanaachilia, wanatengeneza wanaachilia,
na kuthibitiwa,
havijadhibitiwa,
takataka, uchafu,
ni takataka tena ni uchafu.
na ufanya mfano. Watazame watoto wetu wadogo leo,
Na angalia watoto yetu wadogo,
watazame wasichana wetu,
angalia mabinti wenye tunazala,
waone wale jamaa wadogo wakija kutoka shuleni,
angalia matabia bako nayo kutoka kumasomo.
hawajazidi umri wa miaka 6, 7, 8,
Biko na miaka 6, 7, 8.
wakiwasha sigara.
Ukiangalia watoto wengine wanaanza kuvuta sigara.
Kwa nini hivyo?
Kwa nini hivi?
Inaelekea mama zao
Inawezekana wazazi yao
walifanya hivyo mbele zao.
banakunywa masigara. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Unakutana mtoto wa miaka 6, 7, 8 naye ni iko na kale kanani. Ndo kanani. Ndio nini bule? Uvai.
Vile si vile anaenda mpaka muwese. Nawaambia bafrena basere, sigara ni kitu kingine. Mama moya wa Kinyarwanda alikuwa msemina, iko msemina. Sasa akasikia hamu ya sigara, yeye alikuwa anajua wanavutia sigara wapi, akapita anaenda mule muwese ya wanamke, kaja kugonga moshi moshi mule, eh! Je, wanamke ni moshi tu, sinjo unavuta sigara hapo, toka toka, wakamtoa, wakaanza kunitafuta kule. Sasa iko navutia sigara muwese. Mama wewe ilikuwa hivi, nisikia hamu sasa, abavutia sigara muwese. Mama mwe mlemavu hivi.
Mhm.
Haleluya, haleluya.
Mm. Amen.
Unakutana mtoto wa miaka 6, 7, 8 iko na kavaipu. Mimi baniambia sema iko sigara.
Mm.
Sigara,
Anasema iko sigara. Haleluya.
Mm.
Eh?
chochote kile kutoa moshi ni sigara.
Mwingine niko na rafiki yangu wa mbaba pale. Anaza nifanya. Ananiambia kuna wenyewe kuna na honja zile sigara zao. Banaenda pale bakwaje wa Afrika. Anawapatia anaweka na humu. Sasa akishampatia anakuja kuniambia. Asema unamuona ule eh? Mwiko ananifuata fuata sana nikienda hata kupanda gari nimpatie. Lakini akifika kanisani anaenda kupiga ngoma. Haleluya. Kaja kuniambia umoya ule mwingine ule mwingine. Na nikawauliza ni kweli ni bwana mimi nje umoya papa mhubiri hivi. Ndio nilimwambia alifanya akanifanya huyo naye alikunywa. Nilimpatia. Nikamwambia wewe ulikunywa ni mimi nje ukakinyama. Unaona sida mimi. Wewe wenyewe kuna ni bado watikona ya manga. Bwana shauri yako. Haleluya.
Mm.
Haleluya.
Amen.
Batu wanaanza kuvuta bangali badogo. Miaka 7, 8 tayari.
Mm. Inaelekea mama zao walifanya hivyo mbele zao.
Inawezekana, haleluya. Bazazi yao walikuwa navuta mapema mbele yao.
Kama wao hawakufanya hilo, huenda baadhi ya watoto wanaoshirikiana nao.
Na kama wako wazazi inawezekana kule kumasomo. Haleluya. Mungu mnasikia nyewe watoto wenyewe mnaenda kumasomo. Mimi sivutaki sigara. Hivi mnyie hapo kuna mwenye anavuta sigara? Eh? Sasa kama ukivuta sigara maana yake hukuikunyia mnyumba. Ulikunyia kwa masomo. Marafiki. Eh? Rafiki ya frere anakuwa nani? Si ni frere siku ile. Lakini mkienda kule kwa masomo mtakuwa na wengine marafiki ajabu. Wewe una rafiki masomo wa mzungu. Unaona? Haleluya.
Mm.
Katoka na vuta kwao katataka na wewe uanze kuvuta. Kwa makini. Mwe makini, haleluya.
Amen.
Twende ndugu.
Angalia ni nani watoto wako wadogo wanacheza nao. Sawa. Hapa vile.
Haleluya. Na Biblia inasema tuwe tunajua batoto yetu bako wanacheza na banani. Haleluya. Tunapaswa kujua batoto yetu banacheza na banani. Sasa hawa watoto yetu bako hatari. Kama wenzetu baba Afrika tunaweza tukayua. Lakini baba zungu utamjuia wapi? Utajua mtoto wa rafiki yako, rafiki ya mtoto yako wa mzungu. Eh? Inakuwa ni ngumu. Lakini nyie watoto msio mnakuwa kwa na marafiki wanakuwa wanaharibu wenzao. Eh? Nani mwenyewe hana rafiki hapa wa mzungu? Wewe hauna?
Hapana kuwa na marafiki wanakuwa naharibisha tabia za watu. Kuna watu hivi wanakunywa pombe mu watu wazima na kwa sababu tu ya marafiki. Kuna walevi sasa hivi wako wanakunywa pombe lakini wanakunyisha na marafiki. Twende ndugu. Na sio wazazi kuangalia watoto yetu marafiki yao ni wanani.
Wakati fulani uliopita,
Wakati fulani uliopita,
mke anajua hili. Tulikuwa tumeketi mezani na Joseph wangu mdogo akatoa neno ambalo lingemfanya baharia mlevi ajionee aibu mwenyewe.
Nabii anasema walikuwa na ikala yeye na bibi yake. Iko tu wanaongea hivi, Joseph, huyu Joseph mwenyewe yuko hai. Akasema kitu, anasema hata mlevi wa kuendesha bato mumai angesema mara hiyo hii ni hatari. Hiyo mtoto anasema. Alisemaga vya ajabu katoto. Twende ndugu.
Nikageuka.
Baba yake akageuka.
Nikasema, ni nini hicho?
Branham akasema, mwana unasema nini vile?
Na mama alikuwa kama aliyezimia.
Mama yake akamsikia na akawa kama mwenye kuzimia kusikia neno lenye mtoto anasema na miaka yake.
Yule jamaa mdogo alionekana asiye na hatia.
Ule mtoto alionekana asiye na hatia yoyote, si ni mtoto?
Yeye akasema, tatizo ni nini basi? Na akiwa na machozi makubwa katika macho yake. Nikasema, kamwe usiseme kitu kama hicho.
Baba akamwambia usirudi yake tena kusema maneno ya namna hiyo. Unayoko na maneno mengine hata mimi nachukiaka. Hivi mtu akikuita akisema king, unaitika what? Hivi unakuwa unaitika vipi? Mtu kusema what? Hivi anaitika vile? Mtu akikuita unaitika eh? Unasema yes. Si vile? Mmshaanza sahau, mnasahau vile tulikuwa tunajifunza kitu na kwa ukisema what? What maana yake ni unamuitikia mtu na nini? Hivyo uko na adabu, huna adabu. Mtu anakuita unaanza muitikia nini? Haleluya.
Amen.
Na bibi alimsikia Joseph anasema maneno yenye namzidi miaka yake. Akasema, huyu mtoto anatosha wapi? Mama yake naye akazimia na neno. Akasema, "Hey! Ye mwana, unatosha hivi wapi? Twende."
Yeye hakujua hilo lote lilihusu nini.
Yeye mtoto hakujua maana ya venye anasema.
Nikaja kujua
Na pia akakuja kugundua
watoto kule shuleni walikuwa wanatumia maneno machafu.
Akakuja kumbe hiyo maneno biko inaitoa kwa masomo.
Nikasema, mpenzi, hilo ni la shetani.
Akamwambia mwana, sio unasema vile, hiyo ni vya shetani. Haleluya. Kwa hiyo kule kwa masomo kuna maneno maneno. Unaona sisi tukusomea huko tuvijui. Kwa hiyo nyie mko na jinsi ya kutufunga funga na kutupoteza. Si vile? Si hatukusoma, si hatui kitu. Hey, uko unafanya nini pale kwa kompyuta? Niko na angalia interest fulani hapa kwenye mimi nitaelewa nini? Nitasema labda mtoto iko nafanya vitu ya mzuri, kumbe acha nimwache. Kumbe wenyewe kwangu ni ya mubaya. Si vile? Si vile? Mna vya mingi mingi mu vichwa yenu, vya mingi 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 mingi. Sisi tunavijua. Hiyo maneno maneno mnatumia tumia kule kwa masomo, sisi tunajua. Mnaikopi kopi mbezeni watoto si vile na kuitumia tumia. Haleluya. Haleluya. Watoto mupo pale? Muko mnanisikia? Msio mnatumia maneno ya kihuni. Ha? Mkiongea Kiingereza kenu kenu mnatumia tumia ile maneno maneno kama ya kihuni kihuni. Haleluya. Haleluya.
Branham akamwambia mtoto, unasema vile. Alipofuatilia kutana ni maneno ambayo wanatumia kwa masomo. Twende ndugu tumalize.
Ona, ndivyo hivyo watoto wako. Imefikia tu mahali ndugu, hadi ni hali ya unyama tu, mkusanyiko wa dhambi namna hiyo.
Haleluya.
Amen.
Leo watoto inakuwa ni mkusanyiko wa dhambi, yaani watoto wameharibika, wameharibika vya kutosha. Haleluya.
Amen.
Watoto ni kuwalinda, tuchunge watoto. Mtoto lazima unapaswa kuhakikisha iko naangalia nini, eh? Na ukiangalia vya mbaya wakikunyang'anya usisirike, kwa sababu wewe ndio unavifanya vile. Na pia nasema kuangalia TV haiko mubaya, inatokana vyenye uko naangalia kama vina manufaa gani.
Mm.
Amen.
Wewe unaacha kuangalia vya mzuri, unaanza angalia vya mubaya vyenye havina faida. Mtu akiwa anaangalia angalia magemu, magemu itamsaidia nini? Eh? Magemu itakusaidia nini? Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lakini unaweza kuangalia vitu vya kukusaidia, kujua kutengeneza gari, kutengeneza bomba, si vya mzuri hivyo? Eh?
Mm.
Kani vya mbaya? Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tena maliza pale.
Kusanyiko la dhambi, lo jamani, vipindi vya television, wapenda dhambi, wapenda anasa, lo jamani. Amen.
Amen. Haleluya. Achia pale.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo televisheni ni kuangalia jinsi ya kudhibiti hayo mambo. Hata huko we mwenyewe. Papa yuko hapo, mama yuko hapo. Jaribu kuangalia vile vya mzuri. Katiko tunaelewana watoto.
Mm.
Na nyie watu wazima ni kuhakikisha mnafuatilia haya mambo.
Mm.
Angalia mtoto wampatie yake simu. Kama umepokea masimu kwa haya, uende nyanganye. Esikia kuna mwenye alipewa masimu, Fred, ulipata masimu?
Kidogo.
Hii ni sikia sikia wanatangaza kwa wagonjwa.
Ndio kusikia vile kwa.
Mungu akubariki akubisikie. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mungu abariki na bariki haya maisha. Wanaimba na niweza.
Dhibiti TV, kudhibiti simu, kudhibiti kompyuta, kudhibiti kila kitu ambacho shetani anaweza kuleta ushawishi.
Amen. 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 Mm. Mm.
Mungu atupatie nguvu za kudhibiti.
Oh yes.
Tumeona watu wazima kabisa imewashinda
Mm.
kifu watoto hawa wadogo ambao hawana hatia.
Mm.
Ni shetani anakuja kuwapotosha, kuwafanya magenge ya wahuni, kuwafanya watu ambao hawezi kufaa hata kidogo katika jamii.
Mm. Yo. Mm.
Mungu atusaidie. Tutaenda kuomba Mungu, kila mtu ataomba na nyewe watoto mtaomba.
Mm.
Mungu awasaidie mkomae katika mazingira mazuri ya Mungu.
Mm.
Sikilizeni mashauri ya Baba ambao kesho mtasema tunashukuru Mungu kwa sababu uliweza kutuagizia nabii ambao umeweza kutuonyesha.
Mm. Amen. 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 Amen.
Haya ndio mashauri ya Mungu.
Mm.
Yenyewe yanazidi haya hayako ya Mungu, ni ya shetani.
Mm.
Tuombe Mungu.
Mm.
Baba, katika jina tukufu sana, wewe ndiye ulituita katika wakati mubaya, wakati TV na masimu na kompyuta na teknoloji, maana umesema inaua sana sayansi kuzidi vita. Kwa kweli tunaona majanga makubwa. Vijana wanazaliwa wakiwa wazuri, wanakumbana na tamaa za mwili na anasa za macho, zinafanya watoto wetu kuharibika. Wanakuwa ni magenge na majambazi, wanakuwa ni watoto wasiofaa hata jamii yoyote. Baba, utusaidie na uwasaidie kwa wababa wa mama bora zaidi kunyumba, kuwatunza watoto wetu vizuri, ambao kitakuwa ni kizazi cha kesho, ikiwa kesho itakuwepo Bwana. Hawa watoto Bwana wanachukua vitu vingi kutoka watoto wenzao, kutoka kwa masomo, kutoka kwenye mitandao ya kijamii, kutoka kwenye Facebook, kutoka kwenye TikTok na Messenger na mambo mengine yote mabaya, kwa ajili ya kuharibu.
Lakini katika neno lako
Mitandao haijadhibitiwa, haina ukaguzi wowote ule Bwana.
ulinde
Baba, uwasaidie na wakabidhi mikononi mwako katika mchana wa leo. Baba, wakumbuke, uwasaidie Bwana. Tunawakabidhi mikononi mwako, uwabariki, uwatunze daima na kuwashindia na hiyo hali. Baba, nashukuru, uwasaidie Bwana, ili kesho wakawa watumishi wako watakao kutendea wewe kazi nzuri. Asante Yesu. Tunafukuza hiyo mapepo, hiyo mashetani na majini, hivyo vinavyokuja kusumbua watoto wetu katika jina la Yesu tukufu. Mungu wa Nazareth, Mungu wa William Marion Branham,
Amen. Amen.
fukuza mapepo ndani ya watoto, ndani ya wababa, ndani ya wamama, iweze kutoka Bwana, na iwaache kuwa huru.
Hey. Mm.
Baba, nakushukuru sana kwa sababu hapo kuwaona wametoka watu wazima ambao watatusaidia sisi na kuwasaidia wateule wako.
Mm.
Sifa na shukurani Baba zitakuwa zako. Kwa hiyo Mungu walinde kokote wanapokwenda, wakienda kwa masomo, wanapoingia mgari, wanapoenda kujifunza, Baba uwakemee kama ulivyokemea Branham alivyotaka kuvuta sigara.
Mm.
Uwe Mungu na mwema kwao, wapiganie na kuwalinda na hali za wakati mbaya.
Mm. Mm.
Asante Yesu kwa sababu nawaacha kwako katika jina la Yesu Kristo uweze kuwatunza.
Mm.
Amen.
Ah.
Haleluya. Mungu nipe apenda. Mungu nipe.
Bwana ambayo atakuweza kupatia kidogo kidogo ilongwa kwa maombi.
Asante Bwana wetu Yesu Kristo.
Amen.
Baba, tunakushukuru kwa wingi wa rehema na neema yako Baba,
Mm.
kuona kutuma ujumbe na ujumbe mu wakati wa mwisho
Amen. Amen. Amen.
ili kuja kututengeneza pamoja na watoto wetu.
Mm. Ndiyo Baba.
Kweli Baba, watoto wana warafiki wengi ambao sisi hatujui, na zaidi masomo ya huku Marekani kama vile kwetu Afrika ni tofauti sana.
Ndiyo, ndiyo.
Sana.
Huku watoto wanakuja kufunzwa vitu ambavyo sisi wazazi wao hatujui, hatuelewi.
Mm. Mm.
Utakuja kuona mtoto yuko anafanya vitu vimoja vyenyewe wewe baba vinakushinda hata kufahamu, kuelewa ni kitu gani.
Mm.
Kumbe ni kitu ambacho anafunzwa
Mm.
kwa watu ambao wanaishi mapepo. Watu wa Marekani wanaishi mapepo, vitu vya kuzimu
Amen, amen.
Ya kuzimu.
Mm. Amina.
ndivyo wanafunzwa zaidi, wanaingiza hata katika akili zao na watoto wao pia.
Ndio.
Na sasa Baba, hawa watoto wetu ambayo tumetoka nao Afrika, wengine tumezalia huku, na wao wanaanza kufunzwa ile mapepo ya huku,
Ndio. Ndio.
Mm.
tunakia kukuta watoto hawaeleweki. Kwa hiyo Baba, tunawatia mikononi mwako.
Ndio.
Wewe ndio ulitupatia hawa watoto, sisi hatujue kulea, lakini mleaji mwenye kujua kulea ni wewe mwenyewe
Ni wewe.
Amen, amen.
Baba, kama vile ulivyomlea Daudi, kama vile ulivyolea Samueli mikononi mwa mtumishi wako, akakomaa akawa kijana mzuri na akakutumikia kazi, akawa nabii.
Mm. Amen.
Na ndivyo watoto wetu nao tunawaleta kwako Baba.
Ndiyo Baba. Amen.
Wewe ndio unaweza kulea hawa watoto, ni wewe mwenyewe ndiye utaleta sasa Roho Mtakatifu Baba afundishe watoto wetu.
Mm. Amen, amen, amen.
Roho Mtakatifu tunakupatia hawa watoto ambao wewe ulitupatia sisi katika mwili, lakini kiroho ni watoto wako Baba.
Amen. Oh, yes.
Utusaidie kulea hawa watoto, uwafundishe, tembelea watoto wetu kama vile ulivyotembelea Samsoni, kama vile ulivyotembelea wengine.
Mm. Amina.
Baba, watoto wetu tunawatia mikononi mwako, wa kiume na wa kike. Bwana Yesu, huko mashuleni ambako wanakwenda, Roho Mtakatifu adhibiti akili zao.
Amen, amen.
Kitu kingine kiwe kinapingana ndani yao, kiwe kinapingana na hayo mafunzo ya mapepo. Bwana Yesu,
Amina.
basi Mungu, tunakabidhi kazi hii ni yako wewe mwenyewe Bwana Yesu.
Amen, amen.
Ulinde watoto wetu wa kiume na wa kike, linda na sisi wazee pia Baba.
Ndiyo Baba. Mm.
Bwana Yesu, tunakukabidhi kazi hii, ni kazi yako wewe mwenyewe, ndio unaweza
Amen.
kutenda haya yote Bwana Yesu. Basi Mungu, tunakushukuru kwa sababu wewe ulisema lolote mtakaloomba kwa Baba kwa sababu ya jina langu mimi Yesu, Baba atalitenda.
Mm.
Tunakushukuru Bwana Yesu kwa sababu tunaamini utalitenda.
Mm.
Ni katika jina la Yesu tunakuomba, amen.
Mungu awabariki sana.
Amen. Amen.
Ondoka na amani ya Bwana.